Ni Jumapili nzuri kabisa tarehe 13 mwezi wa 6 2021. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa sikio leo ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema mgogoro wa udhamini, fomu zikirudishwa TFF ni mbio za uraisi. Na habari nyingine nasema Stars kusaka uzoefu, heshima kwa Malawi. Ni gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema kumekucha uchaguzi TFF, wagombea warejesha fomu, walia kukosa aya dash dash. Na habari nyingine nasema ni Stars versus Malawi leo, Ramos kupewa mkataba Sevilla. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Stars kujipima na Malawi ni leo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Fiston asema naondoka Yanga. Na habari nyingine nasema Gomez aandaa kikosi cha msimu ujao. Doki asema kilimo kinahitaji elimu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Micah Richards aikubali Italia. Gazeti Mzalendo linapambwa na habari kubwa inayosema wadhamini kaa la moto urais TFF, Oscar ajaza umati, aisubiri kamati. Agosti mwezi utakaofanyika uchaguzi mkuu wa shirikisho la soka Tanzania TFF. Na habari nyingine nasema CAF yathibitisha ubora wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete. Taifa Stars yaahidi soka la TBS kuiua Malawi. Na habari nyingine nasema Immobile afichua kilichowapa ushindi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. PM asema tufanye mazoezi ili tujiepushe na magonjwa. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti Jamvi la Habari linapambwa na habari kubwa inayosema Majaliwa agiza halmashauri kuandaa vikundi na viwanja vya michezo. Chama andaliwa programu ya mazoezi. Na habari nyingine nasema Mvela asema uongozi wa TFF uachie ngazi upishe wengine. ASAP Rocky asema mpenzi wa Rihanna alijitambulisha. ASAP Rocky mpenzi wa Rihanna alijitambulisha hadharani. Basi ni habari ambayo utaweza kuijua ndani ya gazeti hili katika ukurasa wa 23. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Boko Noma atia mkono usajili Simba. Ni mchananyavu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club John Raphael Bocco. Hatari Simba yaja na uzi mpya. Tanzania versus Malawi kirafiki leo Jumapili kuanzia mishale saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Stars versus Malawi, Stars kitesti mitambo yake. Nabi atimua Star kambini, uongozi waingilia kati, chanzo ni mkalimani. Ni nani huyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Euro 2020 leo Jumapili, England versus Croatia saa 10 kamili jioni Wembley. Habari nyingine nasema ondoka na hii ya siku ya kwanza Euro 2020. Hizi ni makala ambazo zipo ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti leo Jumapili. Mahrez awakataa Arsenal kimtindo na Harry Kane kutikisa usajili England. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema gundu England ina kimeo cha mechi za kwanza Euro. Griezmann hafurahii maisha Barcelona. Na gazeti Sport Extra Jumapili ya leo linapambwa na habari kubwa inasema injinia yupo kazini, vifaa hivi vinatua Yanga. Baada ya DR Congo na Saudi, sasa ni Misri, Sudan na Ethiopia. Haya bwana, hizo ni mbwembwe za usajili kutoka Dar es Salaam Young Africans ambao hadi sasa wana pointi 61 katika msimamo ule wa ligi kuu Tanzania bara.
Stars versus Malawi, Poulsen ahidi ushindi leo. Na habari nyingine nasema Kagere ujanja upo hapa. Kwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na uchaguzi TFF sasa umekolea, wagombea warudisha fomu. Kifuatacho ni nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Kaizer Chiefs ufunguka dili la Kambole Yanga. Ninja bado wiki moja Yanga Sports Club. Kivipi tena? Haya, kati ya wachezaji ambao wanatajwa kusajiliwa na Dar es Salaam Young Africans ni wapachika mabao Kambole kutoka Zambia, Robasi na Nasi kutoka Ethiopia. Basi hivyo ndio vifaa vitatu. Huyu Nasri unaambiwa ni balaa, anatupia si mchezo. Sarpong cha mtoto. Haya basi tusubiri mambo atakavyokuwa yametimia tuweze kuona itakuwa namna gani. Basi gazeti hili la Sport Extra Jumapili ya leo tarehe 13 mwezi wa 6 2021 ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho. Basi kutakia kila la heri kwa siku ya leo ya Jumapili, na usiache kwenda kuiunga mkono timu ya taifa Taifa Stars itakapopambana na timu hii ya Malawi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Basi usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante sana na Jumapili njema.